Baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kutoa hukumu ya DC wa Instagram Bwana Mwijaku ambaye ameachiwa huru siku ya jana tarehe 31 kutokana na kesi ambayo ilikuwa inamkabili ya kusambaza au kurusha video za utupu au picha za ngono ambazo zilikuwa zinamhusisha msanii Menina. Sasa kupitia katika peji yake ya Instagram ya Menina, na yeye ameshare ujumbe baada ya hukumu ya kesi hiyo kwa kusema yeye alifika mahakamani na hatimaye akakatazwa kuingia kwenye chumba cha hukumu. Nikinukuu huu ujumbe ambao ameandika Menina kupitia peji yake ya Instagram, unaeleza kwamba nimefika mahakamani leo na hatimaye nimekatazwa kuingia kwenye chumba cha hukumu. Nimezuiliwa kabisa kuingia ndani na kuambiwa kwamba hukumu yake ni siri, ikiwa mara ya mwisho kwenda mahakamani. Niliambiwa nifike siku ya hukumu yake. Huo usiri umetokea wapi? Ikiwa kesi inafahamika na mimi ndio nilifungua mashtaka na hatimaye jamhuri kuishikilia kesi. Najiuliza ni kwa nini wote walitahamaki kuniona pale mahakamani na kumuuliza wakili wangu kwa nini Menina amekuja. Menina hakutakiwa kuja leo, hukumu ni asiri. Hivi ni kweli naingia akilini, yani nisifike kujua hatima ya kesi? Ikiwa kwa kumbukumbu zangu nilipewa mwongozo mahakamani kwamba inatakiwa nifike siku ya hukumu yake. Mimi namwachia Mungu, kama binadamu hakunipa haki yangu. Inshallah nitaipata kwa Mungu kwa kuwa yeye ndiyo hakimu wa haki. Alhamdulillahi, alhakulillahi. Hicho ndicho alichokiandika Menina baada ya hukumu ya Mwijaku kuachiwa huru siku ya jana pale kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Posta. Na wewe una komenti gani kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya Mwijaku kuachiliwa huru na hichi ambacho amekiandika Menina kwenye peji yake ya Instagram? Issue ni simple sana, achia komenti yako kupitia YouTube ya EastAfricaRadio au fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram @EastAfricaRadio, Twitter @EARadiofM na facebook.com/EastAfricaRadio.